Karibu katika wasaa mwingine mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein. Umoja wa Ulaya unapanga kampeni ya kushinikiza Israel kuhusu Gaza na kwamba wanahitaji kuona jeshi la IDF linaondoka katika eneo hilo la ukanda wa Gaza kutokana na kwamba limesababisha vifo vya umati wa watu katika eneo hilo. Umoja wa Ulaya unatayarisha kampeni ya shinikizo dhidi ya Israel iwapo makubaliano mapya kuhusu upelekaji wa misaada ukanda wa Gaza hayatafikiwa. Wanadiplomasia wamesema mkuu wa sera za kigeni wa Umoja wa Ulaya Kaja Kallas amezitumia nchi wanachama orodha ya hatua ambazo kinadharia zinaweza kutumika kuishinikiza serikali ya Israel. Hatua hizo ni pamoja na kusitisha faida za kibiashara, kuweka vikwazo vya silaha na kuizuia Israel kufaidika na mpango wa Umoja wa Ulaya wa ufadhili na utafiti unaojulikana kama Horizon. Hatua hizo zinaweza kuhusisha uimarishaji wa masharti ya kuingia Ulaya kwa raia wa Israel na kuweka vikwazo kwa wanasiasa wanaonekana kuhusika na janga la hali ya kibinadamu katika ukanda wa Gaza. Makubaliano ya usafiri wa anga kati ya Umoja wa Ulaya na Israel ambayo yalifungua soko la safari za moja kwa moja za ndege kati ya Israel na Umoja wa Ulaya pia yalitajwa kama suala linaloweza kutumika kwenye vikwazo hivyo. Duru mpya ya mazungumzo ya kusitisha mapigano katika eneo la ukanda wa Gaza bado inaendelea huko Qatar, ambapo hatua zimepigwa kuhusu baadhi ya masuala yaliyoleta mijadala mikubwa. Baadhi ya mataifa ya Umoja wa Ulaya yamesitisha safari zake za ndege ikiwa ni pamoja na Ufaransa pamoja na Uingereza miongoni mwa nchi zilizopo katika Ulaya licha ya kwamba ilijitoa katika Umoja wa Ulaya. Hata hivyo, mkuu wa sera za Umoja wa Ulaya Kaja Kallas amesema jumuiya hiyo imefikia mapatano na Israel juu ya kuboresha hatua ya misaada kwa watu wa ukanda wa Gaza, na ni kutokana na kile ambacho kilikuwa kikitajwa kwamba kulikuwa na mpango wa Israel wa kufunga misaada ya kibinadamu kwa watu wa ukanda wa Gaza. Hatua hizo ni pamoja na kuongezeka idadi ya malori ya kupeleka misaada na kufungua vituo na njia zinazotumika kwa ajili ya kusafirishia misaada. Makubaliano hayo yataanza kutekelezwa katika siku zijazo kwa maelewano kwamba misaada hiyo itapelekwa kwa wahitaji moja kwa moja ili kuepusha njama za kuipeleka misaada hiyo kwa wanamgambo wa kundi la Hamas. Mtazamaji wa The World News, endelea kutufuatilia na nikusihi tu usisahau kulike, kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii. Utakuwa ukipata habari hizi kwa mapana hapa hapa The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote. Endelea kutufuatilia ili uweze kuyajua mengi ambayo yanajiri katika ulimwengu kupitia The World News.